Naomba kusoma barua hii. Ni kumbukumbu namba NCCR Mageuzi dash M mkwaju HKT mkwaju S mkwaju 22 mkwaju 01. Inakwenda kwa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa wa sanduku la posta 2851 Dodoma. Maudhui ya barua hii ni kama ifuatavyo: yahusu taarifa ya vitendo vya kijinai vinavyoratibiwa na ndugu Ambari Haji Hamisi, makamu mwenyekiti wa taifa wa chama cha NCCR Mageuzi Tanzania Zanzibar, ambavyo vinachochea mambo yanayokatazwa na sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 ya mwaka 2019 chini ya kifungu cha 6A mabano 2 na kifungu cha sheria cha 13A mabano 1. Mheshimiwa Msajili, salam, rejea kichwa cha habari hapo juu. Sisi wajumbe sita wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya NCCR Mageuzi tunatoa taarifa rasmi kwako kwamba ndugu Haji Ambari Hamisi anachochea ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kikabila na ubaguzi wa Uzanzibari na Utanganyika ndani ya chama. Vitendo hivi vinakinzana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mamlaka ya sheria ya vyama vya siasa, na kwamba mamlaka ya kuvidhibiti na kuwajibisha wahusika na yoyote anayeshirikiana naye yako chini ya ofisi yako. Taarifa hii rasmi inatolewa na sisi wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao ni ndugu Mustafa Abdul Muro ambaye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutoka jijini Dar es Salaam ambaye tuko naye hapa. Lakini pia tumeambatana na ndugu Salma Othman Mohamed ambaye yeye anatokea Zanzibar mjini Magharibi ambaye tuko naye. Pia kuna ndugu Nicholas Clinton, yeye ni mjumbe na ni kiongozi wetu wa vijana kutoka Dar es Salaam. Aidha tumeambatana na Asha Muksin Ali ambaye anatoka Zanzibar Kusini Pemba, lakini pia na ndugu Sabia Ibrahim Rajabu ambaye naye anatoka Kusini Pemba, nami ndugu Hemedi Kanoni Msabaha ambaye mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutokea Kigoma. Mheshimiwa Msajili, kwa nyakati na maeneo tofauti ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Haji Ambari Hamisi amekuwa akishawishi, akihamasisha na kuitisha vikao kwa kuelekeza mpango batili wa mapinduzi ndani ya chama kwa misingi ya ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kikabila na ubaguzi wa Uzanzibari na Utanganyika. Kwa mfano, moja, mnamo tarehe 10 Machi 2022 alimshawishi ndugu Mustafa Abdul Muro ambaye tuko naye hapa kumuunga mkono katika harakati zake za kufanya mapinduzi ndani ya chama ya kumpindua mwenyekiti wa chama taifa. Msingi mkuu wa dai lake ni kwamba tangu chama hiki kuanzishwa hakijawahi kuwa na mwenyekiti wa taifa kutoka upande wa Tanzania visiwani, kwa maana Zanzibar. Mbili, mnamo tarehe 10 Machi 2022 ndugu Haji Ambari Hamisi alimshawishi Ndugu Hemedi Msabaha ambaye ni mimi hapa anayesoma taarifa hii, ndani ya ofisi ya makao makuu ya chama kumuunga mkono katika harakati zake kwa misingi ya imani ya udini. Tatu, mnamo tarehe 24 Aprili 2022 ndugu Haji Ambari Hamisi aliitisha na kuratibu kikao katika hoteli ya Mkoani iliyopo eneo la Uleweni mkoa wa Kusini Pemba. Kikao hicho kilihudhuriwa na wajumbe 10 wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama cha NCCR Mageuzi waishio Pemba. Ajenda kuu ya kikao ilikuwa ni kuomba ushirikiano wa kufanya mapinduzi ndani ya chama kwa kutumia udini, ukabila, uasili kati ya Tanganyika na Zanzibar. Aidha, baada ya kikao kila mjumbe alipewa shilingi 100,000 kama kianzio na kuhakikishia wajumbe kwamba tayari anazo fedha kiasi cha shilingi milioni 25 kwa ajili ya kufanya mapinduzi hayo. Pia aliwasisitiza wajumbe kujitayarisha kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam kati ya tarehe 15 na 17 Mei 2022 kwa ajili ya kuwaweka kambini kwa matarajio ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa cha tarehe 21 Mei, na kwamba gharama zote atazilipia zikiwemo nauli, posho na malazi. Miongoni mwa walioshiriki kikao hiki ni ndugu Asha Muksin ambaye ni mjumbe tuliokuwa naye hapa. Tarehe 21 Mei 2022 ndugu Haji Ambari Hamisi kwa kutumia uongo, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa Uzanzibari na Utanganyika pamoja na rushwa, alifanikisha kuitisha kwa siri kikao alichokiita Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu katika ukumbi wa Jeshi la Uokovu ulioko Kurasini mkoani Dar es Salaam, ili hali akijua kabisa anakiuka katiba, kanuni na taratibu za chama. Mshangao mkubwa zaidi ni ushiriki wa ndugu Joseph Salasini ambaye sio mwanachama wa NCCR Mageuzi, kwani alishatoa taarifa kwa umma tangu mwezi Februari 2022 kwamba amehamia chama kingine cha Chadema. Sisi wajumbe 6 wa Halmashauri Kuu ya Taifa tunakuandikia barua hii, tunajiuliza maswali yafuatayo. 1. Fedha anazotumia ndugu Haji Ambari Hamisi katika mapinduzi haya zinatoka wapi? Anafadhiliwa na nani? Kwani fedha zote hazipitii kwenye mfumo rasmi wa kisheria. Imewasilishwa na wajumbe wafuatayo ambao nilishawataja: ndugu Mustafa Muro, ndugu Salma Nicholas, Aisha Muhsin, Sabia na mimi naye soma ndugu Hemed Msabaha. Sasa pamoja na mambo mengine,
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki.
Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni, Mikwambe, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.
Tisa.